Wapo hapo, akachukua akapeleka kwenye shamba lake la mzabibu, akasema jamani, bei gani? Wakasema sisi tutatupa dinari moja. Dinari ilikuwa ujira wa mtu wa siku kwa kipindi kile, utatupa ujira. Akasema sawa. Akapita sokoni kwenye saa 4 akuta vijana wengine, anasema jamani, na kazi yangu kule inaendelea kwenye shamba langu la mzabibu, hebu tuendeni. Wakaenda, akasema mtafanya kazi mpaka jioni kwa bei gani? Dinari. Akaondoka tena. Wale walieanza asubuhi saa 2 na saa 3 wanasema sisi kama hao wa saa 4 na hao wa saa 6 na hao wa saa 9 watapata dinari, sisi tutapata angalau zaidi ya dinari. Ilipofika jioni akafanya hesabu akawaita. Akaanza na wale ambayo walikuwepo asubuhi, akawaambia, akawapa dinari. Wale wakanyamaza, wale wa saa 4 akawapa dinari, wale wa saa 6 akawapa dinari, wale mpaka saa 11 akawapa dinari. Sasa wale wa asubuhi akasema, mbona hao wa saa 11 umewapa dinari na sisi umetupa dinari moja, na sisi tumefanya kazi tangu asubuhi? Wacha nikuambie mfano huo, mwenye shamba la mzabibu anakuwa ni Kristo, lakini wale wafanyakazi ni Wayahudi pamoja na wa mataifa na wale wanaokoka. Umeona, inawezekana wewe uliokoka miaka 30 iliyopita, mtu anaokoka leo, Yesu anarudi leo, tunapokwenda wote tunapata ujira moja ambao ni uzima wa milele. Umeona, dinari maana yake ni uzima wa milele. Lakini sasa mtu mwingine anasema hivi, ataitafsiri ya kuwa bila shaka watu wote wanayenifanyia kazi nyumbani kwangu lazima niwape mshahara unayefanya nini, unayefanana, wote niwape 10,000 10,000. Maana yake ume misconcept nini? Umetafsiri vibaya. Unapotafsiri mfano lazima uunganishe na ufalme wa Mungu. Ndio maana mifano yote ya Yesu na kwenye Biblia inaunganika na Mungu. Ndio maana umeona wale walieanza kufanya kazi asubuhi wanawakilisha Wayahudi, walioanza kufanya kazi wamechelewa ndio sisi wa mataifa. Lakini ujira utakuwa sawa, uzima wa milele kwa sisi sote ambao tutapata kushinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kinachotakika kwa watu wa Mungu, ujue ya kuwa hata maisha unayoishi ni mfano. Kama si mfano wa shetani, ni mfano wa Mungu. Kama si mfano wa malaika masafi, basi ni mfano wa malaika wa giza. Ongea yako unapofanya kitu. Kuna mtu mwingine hataki kufanya kazi. Lazima na watoto wetu tuwafundishe kufanya kazi. Shida iko kwetu wazazi, tusiache watoto kukaa tu. Hata kama kuna wafanyakazi, watoto wafanye kazi. Amina. Hata kama kuna mtu anafua nguo, mtoto afue nguo zake, maana kesho mtoto huyo atakwenda shuleni kule bweni. Nani atakayemfulia nguo? Ama utampeleka kwenye shule special ambayo wanafuliwa nguo? Atakapoanza kwenda kwanza maisha yake, hujamfundisha jinsi ya kupika ugali, atakuwa anaishi na kula chips tu. Kwa nini kule kwenye nani? Lazima watoto wajue jinsi ya kupika, lazima watoto wajue jinsi ya kufagia, lazima watoto wajue jinsi ya kupika chai. Tufundishe watoto wetu, maana watakatifu wa Bwana Mungu, unapofundisha mtu, fundisha vizuri. Unapofanya kitu, hata kama si kazi yako, ifanye vizuri, ili kesho Mungu afanye wengine wafanye kazi yako vizuri. Lakini watu wengi tumepanda mabaya kwenye maisha yetu, maana ulipoajiriwa kazi ulifanya ovyo ovyo, karibu ya kwako, unatarajia mtu afanye vizuri wapi? Ndio maana wale walioajiriwa wanaofanya kazi serikali wana faida, maana serikali ni kali kama mkali kama nini. Unapofanya kazi vizuri, na wewe unapanda mbegu ya kazi yako kufanywa vizuri. Sema kuanzia leo, kama kuna mtu nilifanya kazi yake vibaya, nikapanda kazi mbaya kwenye maisha yangu, naifuta kwa damu ya Yesu, natengeneza kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kama kuna mtu nilifanya kazi yake vibaya, nikapanda kazi mbaya kwenye maisha yangu, naifuta kwa damu ya Yesu, natengeneza kwa jina.
Kuanzia leo nitafanya kazi vizuri, hata kama si ya kwako, ili kazi zangu zifanywe vizuri na wale nitakaowaajiri katika jina la mfanyaji kazi vizuri.
Kuanzia leo nitafanya kazi vizuri, hata kama si ya kwangu, ili kazi zangu zifanywe vizuri na wale nitakao waje katika jina la mfanyaji kazi vizuri.
Na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nataka niombe, nataka niombe. Fanya kitu vizuri. Mtoto unapompa kitu afanye, hakikisha amefanya vizuri. Asipofanya vizuri, mfundishe.
Nikuulize, vijijini miaka ile ya 70, 60, je, mtoto mdogo kama wewe alikuwa hajui kuosha vyombo? Eh? Hajui kuosha vyombo? Wewe unajua kwenda kutafuta mpaka kuni kule maporini. Watu wanaogopa tu asiende kule porini asije akamezwa na chatu. Lakini watoto walikuwa wanafundishwa kufanya kazi. Nakumbuka sisi tunachota maji wadogo sana, na maji tulikuwa tunachota mbali sana. Mungu ametubariki sasa hivi tunayo maji ndani, lakini mtoto ajifunze kuchota maji, kukinga maji na kuhifadhi maji, maana yawezekana maji yakakatika. Amina.
Amen.
Chumbani kwake achote maji. Angalia chumbani kwake kama ni kusafi. Mtoto namfanyia mpaka usafi chumbani kwake. Ah, mwanangu nakupenda sana. Wewe unamchukia mwanao. Hakuna cha mtoto wa kiume ama wa kike hati oh, wewe kakadekie kaka yako wewe. Kila mtu afanye kazi. Watoto wa kiume wafundishwe kufua, wafundishwe kuosha vyombo. Haleluya!
Amen.
Wafundishwe kupika na wafundishwe pia ustaarabu. Usimfundishe kwa akipika ni cha kwake anakula. Mimi nimepika mwenyewe, nakula mwenyewe, anapika na anakula yote. Hakuna kitu kama hicho. Maana watu wanapika naye anakula na wengine wale. Haleluya. Tusifundishe watoto unyang'au. Wewe unamletea mtoto chips na kuku nusu, alafu unampa mwanangu nakula, anakula mwenyewe, anakula mwenyewe, anaangalia wengine, unamwambia nyinyi mwacheni, mwacheni mtoto wangu ale chakula. Hao wengine sio watoto wako. Unamzoesha ni mdogo kula chips na kuku nusu, atakapokuwa mzima anakula kuku wawili. Haleluya. Kumbe nyinyi ndio mnayetanua matumbo ya watoto wenyu. Acha mara moja kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtoto ale kipande kwa jina la Yesu.
Amen.
Tusifundishe watoto kuwa wachoyo. Mwambie mmegee kaka yako, mpe mwenzako, wagawie wenzako. Unamfundisha ya kuwa ni kitu watu wanakula na wenzake. Lakini tunakuta watoto wetu wadogo hajajua hajawa nani, lakini asani kama ya kwake anakuwa kama mbwa. Oh, mama mama mama. Jamani, wacheni mtoto ale. Sasa mtoto ale, alafu mtoto mwenyewe kashazoesha kupakiwa chakula kingi, alafu anataki mtu mwingine ale. Mzoeshe kula na wenzake hata kwenye sahani moja. Amina, watakatifu wa Bwana.
Amen.
Chungaji hutaki watoto wenu. Napenda sana watoto wenu. Haleluya.
Amen.
Nataka watoto wenu wapige hatua, wawe watu wazuri. Kinachosumbua sasa hivi ni nini? Hata viongozi tunayewapata, mtu amekuja amesoma, ajui kufanya kazi, anachaguliwa kuwa kiongozi. Anajua uongozi theoretically, haijui practically. Unavyomwambia afanye kwa matendo pia, watakatifu wa Bwana. Sema amina, watakatifu wa Bwana.
Amen.
Mama, mfundishe mtoto jinsi ya kuosha vyombo, fundishe mtoto jinsi ya kupika. Nakumbuka mimi nilifundishwa na bibi kupika ugali. Nikitengeneza ugali nanukia mpaka mtaa wa tatu. Haleluya. Lakini shida yake ni ukija kupikia ugali ambao hujaiva, unaanza kununa, maana unajua kupika ugali. Haleluya. Lazima tujue kufanya kazi. Mungu ni mfanyaji wa kazi wa kwanza, akafanya uumbaji vizuri. Amina.
Amen.
Watoto wetu kabla hawajarudi mashuleni, wa mama hakikisheni wanajua kupika ugali kwa jina la Yesu.
Amen.
Wajue kukoroga uji kwa jina la Yesu. Siku watu wote wapo, hajui kukoroga, hawezi kukoroga uji, anashinda na njaa alafu hakuna fedha.
Amen.
Watu hawapo, mwambie koroga uji, weka tia sukari kidogo na ndimu kwa mbali. Ama kama mna sukari, mwambie tia chumvi kidogo kwa mbali. Haleluya. Haina maana ya kunywa uji basi maisha yanaenda kombo. Hapana. Mpangie Bwana, leo wewe ndio unapika wali. Mitoto anayekaa boarding hajui kupika. Tunaanza kuhangaika nao wanapotaka kuolewa. Unajua sasa utarudishiwa, unaanza sasa kumfundisha aweze kujua kupika ndani ya siku chache. Amina.
Amen.
Nione anayejua kupika ugali. Hata wamama watu wazima hapa inabidi tuwapeleke kwenye shule ya kupika ugali. Haleluya.
Sio kupika ugali hivi hivi. Ugali ulioiva. Wadona. Ugali umejawa na majipu. Utadhani ni Misri wakati wapigwa na majipu. Mwambie Bwana, rudisha kwenye sufuria. Pika vizuri. Sisi tulikuwa tunarudishwa jikoni. Umepika ugali, yani mlaini, unamwambia rudisha jikoni, weka maji kidogo, chemsha. Pika tena. Nitatembelea majumbani kwenyu nione watoto wanavyofanya kazi. Haleluya. Na nasema mchungaji, anza jambo hilo watoto wetu wanapokuwepo likizo.
Amen.
Nasema nimekuja, nataka mtoto fulani apike chakula, alafu sichezi mbali na jikoni kama rungunga robo. Maana anaweza kusema anapika, kumbe anapika mtu mwingine. Kagua watoto, haleluya. Tufundishe watoto wetu kupika. Maana kesho amepata kazi, hata kama ni mtoto wa kiume. Anajitegemea, anaanza kwanza maisha. Haleluya. Baadaye atasema mtoto wangu anitumie hela, hela zote anamaliza kule kwenye, hajazoea kula chakula yani chakula ovyo ovyo, anakwenda kula huko huko Kempinski, sijui anakwenda kula hoteli kubwa kubwa. Hela zote. Na kuna mtoto mwingine ambayo hajazoeshwa hela yake kutumia. Yeye akipata chake chake, hajui mama wala baba. Lazima watoto wetu wakiwa na fedha watujifundishe kwa kununua vitu. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Taka niombe. Taka niombe.
Mimi sina swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Namshukuru Mungu, ibada ya leo imenifungua. Maana jana nilikuwa naumwa mafizi mdomoni. Yalianza asubuhi, kufika usiku nikaanza kujisikia vibaya, nikapata homa kabisa yani. Hadi mdomo nikawa nashindwa kuongea. Nikasema kweli nitaweza kwenda kanisani leo asubuhi? Lakini nikamwomba Roho Mtakatifu, nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba uniamshe mapema ili niwahi kanisani. Nashukuru Mungu nikawahi kuamka, nikajiandaa. Nimefika hapa kabla hata ibada haijaanza, mafizi akawa ameacha kuuma. Yaani yale maumivu makali nilikuwa nayo jana yamepungua. Na mdomo sasa hivi naongea vizuri. Yamebakia maumivu kidogo tu.
Tupigie Bwana makofi makubwa. Bwana ametenda. Bwana alianza kutenda kwenye mwanzo wa ibada, au sio?
Amina.
Uliponya kupitia mtu mwingine. Haleluya. Kumbe haikuwa mzigo wako, umebeba mzigo wa wengine. Tupigie Bwana makofi makubwa kwa ajili yake. Wacha nikwambie, hii ndio furaha ya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Ndugu zetu wanaponywa kwa sababu ya sisi watu wa Mungu. Katikati ya wiki huko busy, Jumapili njoo kanisani. Tunapoomba imebeba ya wiki mzima. Mtu mwingine mwenye swali nataka niombe, nimshukuru Mungu. Yule mwenye swali ama? Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtumishi, mimi swali langu iko nje ya somo, lakini nilikutana nalo mtaani.
Swali lako ndio. Hebu uliza swali uliyokutana nao mtaani, naweza na sisi ikatusaidia.
Nilivyotoka hapa kwenye maombi, yani napandisha kama naenda nyumbani, nilipita kuna maduka moja sehemu moja tu kulikuwa na duka. Sasa huyo ambaye alikuwa ana duka na genge, lakini kuna watu walikuwa wanamuuliza swali, lakini hao watu nafikiri tofauti na imani zetu,
Imani nyingine.
imani nyingine. Sasa wakamuuliza, je, tunataka tukuulize swali, huyo Yesu unayesema ambaye ni Mungu ama mwana wa Mungu, sisi tunajua kwamba Yesu ni nabii ama ni yani, wakasema hivi, kama ni Mungu ama ni mwana wa Mungu, kwa nini alikuja akawajia watu wa moja tu? Kwa nini hakuja akawafundisha dunia nzima? Tusikie Yesu alienda huku, alienda mpaka akafika mpaka huku kote akahubiri, kama alikuwa mwana wa Mungu afike kote. Kwa nini aliwalenga watu kabila moja tu na sehemu moja tu? Ndio hilo swali ambalo walimuuliza huyo mtu. Huyo mtu alishindwa kujibu, ila mimi nilitamani kujibu, lakini nikasikia kama mimi nikaondoka, sikujibu chochote. Nilikuwa napita tu, lakini hilo swali nikalisikia wanamuuliza. Akasema haya basi yaishe, basi basi basi, lakini hajajibu chochote. Lakini mimi niliumia ndani ya moyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hebu jibu sasa, wewe ungeijibuje? Mpe nafasi. Haleluya, pigia Bwana makofi makubwa. Roho Mtakatifu yuko vizuri sana hapa, tunajifunza. Haleluya. Utakutana nayo kule kwenye kienge chako na wewe. Ehe, ungemjibuje wewe Mama Prince?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi hapo hapo nilivyoondoka tu, yani ndani ya moyo nilisikia kuna jibu ambalo linasema Yesu ni Mungu, hana upinzani. Ndio hilo jibu lililokuja ndani ya moyo wangu.
Tupige kwanza makofi kwa Yesu. Ni Mungu, hana mpinzani. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu nisikilize. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kwa ajili ya mataifa yote, lakini Mungu alichagua taifa moja, taifa la Israeli, ili aanze na wao, alafu kupitia wao wafikie wengine. Ndiyo maana ikaja ikadhihirika Yesu alivyokuja katika kuwa kama ufalme wa Mungu. Alivyokuja Yesu alichagua wanafunzi 12, ambao hao wanafunzi 12 hatimaye akaja akachagua na wengine 70. Yesu akawa na watu 500 wakati alipokuwa na paji. Wakati wa Pentecostal walikuwepo watu 120. Sasa kumbuka, Yesu alituma wale wanafunzi akisema, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Maana yake ufalme wa Mungu ulianza kama mbegu uliyepandwa, mbegu ya punje ya haradali, mbegu ndogo kuliko zote inapandwa, na mbegu ile inapoota hatimaye ikawa mti mkubwa, na hatimaye ikaanza kuzaa mbegu zaidi na matunda nyingi. Sasa ufalme wa Mungu ulianza kidogo, lakini hatimaye ilikuja kusambaa. Ndiyo maana katika mfano, lakini nisikilize, Yesu alikuja katika mfumo Mungu aliyefanya ya kuanza na wana wa Israeli. Ndio maana Yesu alikuja kwa ajili mara ya kwanza kwa ajili ya makabila nini 10 wa Yakobo waliopotea, lakini wa Galilaya ambayo ni taifa la kaskazini walipokataa, Yesu akasema mmekataa, lakini wamepewa nini? Wamepewa majirani zenu ambao ni wa mataifa. Sasa unapojifunza kwenye ile mifano ambayo tutaanza kujifunza, bila shaka Wayahudi ndio waliokuwa wa kwanza kufikiwa, lakini Wayahudi walifikiwa na sisi wa mataifa tukakataliwa kwenye Agano la Kale. Bila shaka walivyokataa, tukaalikwa sisi kwenye ufalme wa Mungu, na sisi tukachangamka. Tulipochangamka, maana yake tukapewa hiyo nafasi. Kinachofanyika ni hivi: huyo anayesema ya kuwa Yesu hakuwaendea dunia yote, yeye nabii wake ama mtume wake aliendea nabii wote? Aliendea dunia yote?
Anasema Yesu ni binadamu, alivaa mwili, ndio maana hakufikia.
Nisikilize, mtu kama huyo, nisikilize, mtu kama huyo anatishiwa kwa sababu hana maandiko mengi. Hebu tuanze kwenye Agano la Kale, soma kwenye Isaya 9 mstari wa 6 haraka haraka. Haraka haraka. Haraka haraka, ili tumsaidie huyo dada, kisha tutakutana na watu hao pale pale mtaani kwake. Isaya 9 mstari wa 6. Soma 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 aliyepata. Isaya 9:6. Anatabiriwa Yesu, lakini anaitwa Mungu wa milele. Isaya 9:6.
Ninasoma katika jina la Yesu. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa
Mungu mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Mungu mwenye.
Mwenye
Sisi Biblia ni mwongozo wetu. Wengine kila mtu afuate mwongozo wake. Mimi siwezi kwenda kupinga imani nyingine na mtume wake kwa sababu mimi sijui. Ndio maana usiende kupinga dini ya wengine. Hili swala linaanzia kwa Kristo. Unakuta Wakristo wanaingia kwenye kitabu cha dini nyingine sio wahusu, alafu wanaanza kuipinga. Usipinge, maana wewe haikuhusu. Na mimi siwezi kupingana na mtu ambaye anasema Yesu si Mungu. Huyo nitamuombea alafu atadondoka chini pale pale, maana mtu anayesema Yesu si Mungu ana pepo, ana pepo.
ana pepo.
Yupo chini anayezunguka akipinga Yesu kuwa Mungu.
mtu ambaye anaswalisha mahali mpaka akadondoka akapata ajali. Na alikuwepo kipindi kile, wale walikuwepo kipindi kile cha mwanzo wa agizo kuu. Nilitoa ushuhuda hiyo. Kutana bwana mmoja anapinga kabisa Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, anafundisha watu mahali kwa sababu yeye ni kiongozi wa dini. Nikamwambia Yesu ni Mungu. Akasema Yesu si Mungu. Nikamwambia Yesu ni Mungu. Nikaongea, akaondoka na ubishibishi wake, lakini nikamfundisha. Alipotoka na baiskeli yake alipigwa na gari vibaya mno. Alikuja na POP akataka kuongea na mimi, nikamkwepa wiki mzima sijaongea naye. Nilipokuja kuongea naye akaniambia, bwana, kumbe mtu huyu ni mganga kabisa. Anaswalishi lakini pia anatibu watu, ni mganga. Ni mganga lakini mke wake amelala chini hajatibiwa. Akaniambia, bwana, nataka niombee mke wangu. Watu wa Mungu, saa inakuja. Ndio maana nakwambia hivi, hii agizo kuu sioni. Mimi nitaanza kutafuta watu wanaosema Yesu si Mungu. Haleluya. Nitaanza kuwatafuta wanaosema Yesu si Mungu hao. Ukisema Yesu si Mungu, nasema mdomo wako ufunge. Isifunguke tena. Nasema Yesu ni Mungu si Mungu. Watu watasema Yesu si Mungu ni Mungu, na wapiga sala ya toba pale pale, halafu namwambia Yesu, wewe Mungu Yesu, umba mdomo wake. Mdomo wake unaumbika pale pale. Na hapo ndio maana watu wengi wanafanya kuwa ya dini nyingine kwa sababu hawajui, halafu wanakwenda kupinga dini za wengine. Kwani Yesu kuwa Mungu inamsumbuaje mtu mwingine? Kama huyo mtu mwingine dini nyingine anasema kuwa Yesu atakuja, anasema kabisa Yesu atakuja, atarudi, wanajua. Anarudije kama kufufuka? Hebu soma kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 7. Ili niishie hapo. Yohana 14 mstari wa 7. Yako nilifundisha Yesu ni Mungu na maandiko yote yalikuwa maandiko zaidi ya 50. Utaniona kwa wakati wako, nitakupa silaha. Utakwenda kupambana nao huko nje wanasema Yesu si Mungu.
Nasoma katika jina la Bwana.
Soma.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Anzia juu kidogo mstari wa 5.
Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mkalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Endelea.
Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Yatosha, bado tuambie habari ya mnaoendako Baba. Tuonyeshe Baba, yatosha. Anamjibuje?
Yesu akamwambia, mimi ningekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Eti unauliza Baba, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku zote, msifanye nini? Lakini kwenye ile 9, Emanueli maana yake Mungu pamoja
Nasi.
Soma Yohana 1 mstari wa 1 wa kwanza. Napitia haraka haraka dada, lakini sasa mtu huyo hawezi kujua kwa sababu Biblia. Soma.
Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu.
Neno alikuwa nani?
Mungu.
Neno ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Ndio maana watakatifu wa Bwana nisikilize. Yesu ni Mungu Yesu. Baba ni Mungu Baba. Roho Mtakatifu ni Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana inaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nikiomba na Mungu Roho Mtakatifu napata 100%. Nikiomba na Mungu Mwana napata 100%. Nikiomba na Mungu Baba napata 100%. Lakini shida, unabishana na mtu ambaye anapinga, ana crash. Anaye crash, funga kinywa chake kwa jina la Yesu. Mwambie katika jina la Yesu, Mungu, nafunga kinywa chako sasa hivi, usifungue kinywa chako, ujue Yesu ni Mungu. Unaona kabisa pale, maana ni pepo, hawezi kuongea. Tungewadabisha wasingeongea. Mimi mtu hawezi kusema Yesu si Mungu. Kukio siku moja tutembee pamoja, mtu aseme Yesu si Mungu, nikiwepo uone.
Atajuta siku hiyo kuzaliwa. Nitamdhihirishia Yesu ni Mungu kupitia kitakachotokea kwenye mwili wako wakati huo, na hawezi tena kusema Yesu si Mungu. Unasema Yesu ni Mungu, naomba watu wanafufuka, naomba watu wanapona, unasema Yesu si Mungu. Tutajifunza zaidi kwa ajili ya muda. Nataka niombe, naomba inuke juu. Inuka juu niombe. Stand up. Nenda ukawe ni mfano mzuri. Tutaanza katikati ya wiki kujifunza habari ya mfano. Habari ya mfano. Tutaanza kujifunza habari ya mfano. Naomba kabisa tujifunze jinsi ya kuwa mfano mzuri kazini kwetu, mfano mzuri mtaani kwetu. Fanya mambo mema yanayodhihirisha mfano wa Mungu. Ongea yako, saidia watu wengine. Mungu ni msaada wa watu wenye mahitaji. Kaa kwenye mapenzi ya Mungu kama ni mfano wa Mungu kweli kweli. Utukuze ufalme wa Mungu. Na tutajifunza. Wacha nikwambie, kwa nini wewe umejifunza Biblia umeshindwa kujua miaka yote? Maana Biblia ni lugha ya mfano. Tunapokwenda kujua lugha ya mfano, utaongea Biblia mpaka watu watachanganyikiwa. Kwa nini ukiongea Biblia tunachanganyikiwa? Kwa sababu ya kujua mambo ya mfano. Mimi ninaomba Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu, mifano yako iko katika eneo ambao ni mfano wa mbinguni. Nyumba hii ni mfano wa makazi yako ya kudumu, maana kimfano unaketi humu ndani, uwepo wako uliopo mbinguni unatamia eneo hili. Baba, kwa kuwa ni mfano wa kiti chako cha rehema, ninaamrisha udhihirisho wa Baba, uwepo wako kwenye kiti chako cha rehema mbinguni udhihirike katika eneo hili. Na Mungu mweza wa yote, kwa kuwa yeye ni mfano wako, inawezekana kuna kilichomtoa kuwa mfano wako ikampeleka kuwa mfano wa kitu cha kutisha. Inawezekana alitolewa kuwa ni mfano wa binadamu, akapelekwa kuwa ni mfano wa shetani, akapelekwa kuwa ni mfano wa jini, akapelekwa kuwa ni mfano wa joka. Katika jina la Bwana ninafuatilia mapando yote yanayomfanya kuwa mfano ya mabaya, mafano ya magonjwa, mifano ya mabaya, mifano ya balaa, mifano ya nuksi, mifano ya baba wa rehema, vifungo ndani yake, maana yeye alikuwa mfano wako. Inawezekana yeye sasa sio mfano wako, maana akafanywa kuwa ni mfano wa kitu cha kutisha. Amefanywa kuwa ni mfano wa shetani, amefanywa kuwa ni mfano wa ufalme wa Ibilisi. Ndiyo maana Baba kukicha anaumwa magonjwa yasiyoeleweka. Bwana, anachokipanga kwenye maisha yake hakiendi. Baba, kwa jina la Yesu ninafuatilia Baba ufalme wa mabaya Baba iliyekaa kwake kimfano, kwa jina la Yesu ninaondoa Baba mapando yote, mapando yote yaliyopandwa kimfano. Baba, mifano imejaa kwenye maisha yake ya baba kuitwa mchawi, ya kuitwa baba wa rehema na jina baya, mifano ya babu, mifano ya bibi, mifano ya watu waliyekufa, mifano ya mauti, mifano ya kuzaa mapoza kwenye maisha yake. Ninafuatilia Bwana, maana Kristo alikuwa ni mfano wa ufalme wake. Kuwa mfano wako, narudisha hatua zake. Kuwa mfano wako, narudisha maisha yake. Kuwa mfano wako, naamrisha kila mfano mabaya itoke kwa jina la Yesu. Niko mahali patakatifu, nachukua mamlaka. Kila mfano wa chochote kilichotoka kwenye mfano wa ufalme wa giza idhirike na kutoka. Kama kuna roho chafu, ni mfano wa mabaya, beba mizigo yako toke. Kama ni maumivu na magonjwa kwenye mwili wake, ni mfano wa ufalme wa giza, fungasha milango na kutoka.
Kama kuna ni utawala wa giza katika mifano, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mfano wa mauti itoke kwa jina la Yesu. Mfano wa mauti, mfano wa laana, mifano ya maagano, mifano ya kushindwa, mifano ya vifungo na kichawi, natoa kwa jina la mfano wa Mungu, natoa kwa jina la mfano wa Mungu, mfano wa ufalme wa Mungu itamalaki katika eneo hili, na eneo hili ikiwa ni mfano wa kiti cha rehema, ikiwa ni mfano ya mbinguni, na kusanya roho zote chafu iliyeleta mfano wa ufalme wa giza ndani ya mtu yote humu ndani, hata zilizobaki nje, zilizomsubiri nyumbani, ama katika anga, ama katika nchi, ama mahala popote. Njoo na kubeba vitu vyako. Maumivu, beba vitu vyako. Kulala na kutopata usingizi, beba vitu vyako. Kutokulala zaidi ya masaa mawili, beba vitu vyako. Maana kuanzia usiku wa leo ataanza kulala zaidi ya masaa matatu, na katika masaa hayo atakuwa akiamka akienda uani, akirudi alale tena zaidi ya masaa matatu, afanyiwe upasuaji na kuondolewa mabaya, kuondoa mifumo yote ya mabaya, kuondoa maagano yote, kuondoa balaa zote, nikiwaamsha wote kutoka kwenye mfano wa mauti, nikiwaamsha wote kutoka kwenye ufalme wa giza, na Baba, ninawarudisha kuwa mfano wa Mungu, ufalme wa Mungu, kanisa la Bwana, mwana wa Mungu, na katika jina la mfalme wangu, na mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu ukiamini imekuwa kwa jina la Yesu.